Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kuna simulizi za kale maarufu sana huko Ujerumani. Ni hadithi ya mpiga filimbi wa Hamelini. Hadithi hii imesimuliwa kwa karne nyingi kote duniani. Ni miongoni mwa viungo muhimu vilivyokoleza utamu wa fasihi simulizi. Umaarufu wa kisa hiki uliwafanya hata watunga riwaya mashuhuri wa Kimarekani Adam McKeown na ndugu yake Keith McKeown washirikiane kutunga riwaya iliyouzwa sana mnamo mwaka 2005, The Rats of Hamelin, yani panya wa Hamelin. Simulizi za mpiga filimbi wa Hamelini zinahusishwa na tukio linalosemwa kwamba lilitokea mnamo mwaka 1284 katika mji wa Hamelin huko Ujerumani. Hamelin ni mji ulio katika jimbo la Lower Saxon ambapo mji mkuu wake ni Cologne. Enzi hizo Ujerumani ilikuwa chini ya dola ya Kirumi iliyokuwa ikitawala chini ya mfumo wa kanisa iliyokuwa ikiitwa Holy Roman Empire. Simulizi halisi ya mpiga filimbi wa Hamelini ni kama ifuatavyo. Mahala ambapo mto mkubwa unatiririka kupitia safu za milima ipendezayo, ndipo simulizi za kusisimua zilizojipanga katika kingo zake mithili ya mkufu wa lulu zinapotokea. Tukio la maajabu lilitokea mnamo mwaka 1284. Ni hadithi ya usaliti na kisasi cha kutisha chenye madhara yasiyopata kushuhudiwa. Kulikuwa na mpiga filimbi mashuhuri ambaye mlio wa filimbi yake uliweza kuvuta ufahamu wa kila kiumbe kinachosikia. Wakati huo kulikuwa na janga kubwa la panya waharibifu katika mji. Watu wa mji walikosa suluhisho juu ya janga hilo. Mpiga filimbi huyo alijitolea kukabili janga hilo kwa kutumia mlio wa filimbi yake. Watu wa mji waliahidi kumlipa vyema iwapo angefanikisha kuondoa zahama hiyo kwa watu. Ndipo mpiga filimbi akapuliza filimbi yake kwa mahadhi ya ajabu na kupendeza. Panya wote mjini walitoka mafichoni mwao na kuufuata mlio wa filimbi yake. Aliendelea kuimba kwa filimbi yake huku akishika njia kuelekea nje ya mji. Panya nao walimfuata kama mbwa amfuatavyo bwana wake. Katika hali ya kushangaza, mpiga filimbi aliingia mtoni huku akiendelea kupuliza filimbi yake. Panya wote ni kana kwamba walirogwa na mlio wa filimbi. Hawakutanabai hatari ya kughariki katika mto iliyokuwa mbele yao. Nao waliingia mtoni kumfuata mpiga filimbi. Wote wakafa maji, na kuanzia siku hiyo panya hawakuonekana tena. Lakini mamlaka ya mji kwa wivu na uchoyo ikachukua uamuzi ambao iliujutia kwa karne kadhaa. Hamelin iligoma kumlipa mpiga filimbi huyo na ikamfukuza katika mji. Mpiga filimbi aliondoka katika mji huo kwa unyonge, upweke na hasira, lakini moyoni mwake kisasi kilisabiki nia zote alizokuwa nazo. Alirejea mjini mnamo tarehe 26 Juni mwaka 1284. Hapo ndipo tukio la kutisha likatokea. Safari hii sio kwa ajili ya kudai haki zake, la, bali kuja kulipa kisasi cha uchungu. Alianza kupuliza filimbi yake. Mrindimo wa filimbi ukawapagaisha watoto wote wa mji, wavulana kwa wasichana, wakatoka majumbani mwao na kumfuata. Bila kujitambua, walimfuata na kuambatana naye hata wakatokomea katika mlima mmoja ambao haukuwa mbali sana na mji wa Hamelin. Hawakurejea tena hadi leo tusemavyo. Watu wa mji walipofanya msako wa hali na mali ili kuwaokoa, hawakufanikiwa. Walibahatika tu kuwapata watoto wawili walioachwa nyuma, mmoja akiwa bubu, mwingineo ni kipofu. Hivyo hawakuweza kutoa maelezo yoyote juu ya maafa yaliyowakuta wenzao. Ni zaidi ya karne 7 sasa zimepita tangu mpiga filimbi wa Hamelini alipoiba watoto wa mji na kutoweka nao. Hadi leo wanahistoria wanaendelea kujiuliza, je, watoto wale walihamia mahala gani? Walikwenda mahala pasipojulikana? Waliambukizwa maradhi wakafa? Au walipelekwa vitani? Hakuna mwenye uhakika juu ya ukweli wa tukio hili, lakini ni simulizi ya karne na karne katika Ujerumani, Ulaya na dunia nzima. Hata hivyo, simulizi hii iliufanya mji wa Hamelin uhusishwe na itikadi za kichawi kwa karne nyingi. Kwa hali yoyote iwayo, simulizi ya mpiga filimbi wa Hamelini inatufundisha hekima kubwa. Kwanza, inatuonyesha madhara yanayoweza kupatikana kutokana na uvunjaji wa mikataba.
Iwapo wakuu wa mji wangetimiza ahadi yao ya kumlipa mpiga filimbi, maafa yale yasingewakuta. Lakini siku zote wanaotimiza nadhiri ndio ambao huokolewa na shari mbalimbali. Qur'an tukufu inatujulisha ya kwamba faida kubwa ya kutimiza ahadi na nadhiri mbalimbali ni kuepuka ueneaji wa shari. Yufuna bin nadhiri wayakhafuna yauman kana sharruhu mustatira, wanaotimiza nadhiri na wanahofu siku ambayo shari yake huwa inaenea sana. Sura ya 76 aya ya 8. Kwa hivi suala la uvunjaji wa ahadi ni suala tete mno katika kadhia mbalimbali za kijamii, na kuvunjwa kwake kunaweza kukaeneza shari katika nchi. Ahadi ziwe za kiuchumi, kisiasa au kidini, uvunjifu wake unapokithiri, amani hutoweka. Vita vingi na maafa mbalimbali yameshuhudiwa kutokana na watu kutotimiza ahadi zao, iwe baina ya mtu na mtu, kundi na kundi, au hata taifa kwa taifa. Mbaya zaidi ni ile ahadi ifungwayo baina ya mtu na muumba wake. Hii huwa ngumu mno, kwani kwa upande wa Mungu ahadi huwa haivunjiki, lakini mwanadamu siku zote amekuwa mvunjifu mkubwa wa ahadi. Mara nyingi Allah amejinadi kwamba yeye la yukhliful miadi, huwa havunji ahadi. Hivyo ili twende sawa naye, ametuagiza kwamba wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula, timizeni ahadi, maana ya ahadi ni yenye kuulizwa. Sura ya 17 mstari aya ya 35. Kwa hivyo hawakukosea Waswahili waliposema ahadi ni deni, maana itaulizwa. Iwapo mtu amefunga ahadi ya kutekeleza jambo fulani, basi hilo ni deni alilojitwisha na litaendelea kuulizwa hata siku ya Kiyama. Ndio maana hata viongozi wa kidunia huapishwa na kuahidi kutumikia madaraka yao, kulinda katiba na kadha wa kadha. Maaskari kila uchao hupewa viapo vya utii. Haya si mambo ya kidunia tu, hata viongozi wa kidini huwalisha viapo vya utii wafuasi wao. Mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa viapo vya utii watu wake. Kiapo hiki ni mahususi, huitwa baiati. Kuna baadhi ya baiati zinatajwa kwa majina katika historia kama vile Baiatul Aqaba, Baiatul Ridhiwani na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua ahadi ya utii hata kwa kina mama, na baiati hii maalumu imekaririwa hata maneno yake ndani ya Qur'an tukufu inaposema, ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, idha jaaka almu'minat yubayi'naka ala an la yashrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala yatina bibuhtani yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, kwamba ewe nabii, watakapokujia wa waaminio wa kike wakafanya ahadi kwao ya kwamba hawatamshirikisha Allah na chochote, wala hawataiba wala hawatazini wala hawataua watoto wao wala hawataleta uzushi walioutunga wenyewe, wala yaaswinaka fi ma'rufi, wala hawatakuasi katika mambo mema, fabayi'uhunna wastaghfiru lahunna Allah, basi fanya nao ahadi na watakie maghfira kwa Allah. Inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kughofira na mwingi wa rehma. Sura ya 60 aya ya 13. Hii ni ahadi ambayo kila muumini anatakiwa aifanye mbele ya kiongozi. Alipofariki mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, baiati ilifanywa kwa makhalifa wake. Walipoondoka makhalifa, mujadidi mbalimbali walioletwa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya baiati nao. Tunaambiwa baiati ya Abdul Qadir Jailani, tunaambiwa baiati ya Muhiyuddin Ibn al-Arab, tunaambiwa baiati za kina Jalaluddin Suyuti na kadhalika. Walifanya baiati ya utii kwa viongozi wao. Ina maana ahadi ni jambo la maana, kwa maana unapofanya ahadi ndipo unapodaiwa kutekelezwa. Ndiyo maana mpiga filimbi wa Hamelini alikasirika na kuchukizwa na kuwapatia adhabu kali watu waliomnyima ahadi ambayo waliiahidi wenyewe. Kwa hivyo wale wasiokuwa na kiongozi wanafanya baiati kwa nani? Hapa ndilo swali la kujiuliza. Halafu kisa cha mpiga filimbi wa Hamelini, mimi sidhani kama ni kisa cha asili kutokea. Yawezekana ilikuwa ni bishara ya aina fulani iliyotolewa na mtawa fulani wa zama hizo.
Kwa sababu suala la kupigwa filimbi linatajwa ndani ya Qur'an tukufu kama bishara ya Kiyama. Katika sura ya 39 aya yake ya 69 Allah anasema wanufikha fi suri faswaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, na itapigwa filimbi, maana litapulizwa parapanda, basi watazimia wote waliomo mbinguni na waliomo ardhini ila amtakaye Allah. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapulizwa tena. Fa idha hum qiyamun yanzurun, ndipo watasimama wakiwa wanatazama. Hapa tunaona ya kwamba kisa cha mpiga filimbi wa Hamelini alipiga mara ya kwanza ili kuondoa wadudu waharibifu katika mji. Basi hapa sur, kwa mujibu wa maelezo ya Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam, muasisi wa Jamaati Ahmadiyya, anasema hili ni neno la Kiarabu, halina maana ya parapanda, zumari au filimbi, bali sur mzizi wake ni swawara, ambayo ni sura au umbile, na Allah ametumia neno hilo mara nyingi ndani ya Qur'an tukufu akisema kwamba huwa alladhi yusawwirukum fil arham katika surat Al-Imran, kwamba Allah ndiye aliwafanyieni maumbo ndani ya matumbo ya mama zenu. Kwa hivi kupulizwa parapanda au kupigwa filimbi maana yake ni umbile la mwanadamu fulani kupewa ufunuo. Sauti itakayotoka kwenye filimbi ndio ule ujumbe wa Allah atakaokuja nao mjumbe wa zama. Na ujumbe huo kwanza utaanza kwa kuondoa uharibifu katika nchi. Na baada ya kuondoa uharibifu, watu wa nchi hawatakuwa na shukurani juu ya uharibifu huo. Ndipo filimbi ya pili atakapopiga atakusanya watoto wote, yani watu wasio na hatia, na kutokomea nako ajuako yeye. Kwa hivi basi, filimbi ya kwanza ilipigwa na Masihi wa zama kwa kuleta mafundisho bora katika vitabu vyake kama vile Barahini Ahmadiyya, ambako alileta usafi na ubora wa mafundisho ya Islamu. Watu wengi walimsifu na kumshangilia, lakini baada ya kudai madai ya kwamba yeye ni Imam Mahdi hawakumsikiliza, maana hawakumlipa, kwa maana hawakumpa heshima aliyostahili. Alipopiga filimbi ya pili, yaani kuanzisha sasa Jamaati ya Ahmadiyya na kuwaita watu duniani, hapa amechukua watu wote waliowema, watu wote wasio na hatia, na ametokomea nao anakokujua yeye. Yaani wale waliojiunga na Jamaati ya Masihi aliyeahidiwa ni sawasawa na wale watoto waliomfuata mpiga filimbi wa Hamelini ambao aliondoka nao na kutokomea nao gizani. Na ndio maana tunaona katika Jamaati ya Ahmadiyya mtu anayejiunga nayo si aghalabu kuachana nayo, bali huachana na ndugu zake na hutokomea katika muungano wa Allah. Basi tujitahidi nasi tuwe miongoni mwa wale watoto waliomfuata mpiga filimbi wa Hamelini. Sasa yupo mpiga filimbi wa Allah ambaye ni imamu wa zama. Mimi nadhani kwa hekima hii inatosha kukutanabaisha, ewe mdau mwenzangu. Ndimi yule yule wa kawaida katika utaji wa hekima, A.H. Mbanga, Kungwi, wasalamu.